Haturuhusu mwanamke kutumia pombe kipindi cha ujauzito. Na hii comment ambayo unaweza kuiona hapa, hii comment ni nzuri kwa sababu kipindi cha ujauzito watu wanakuwa wana tendency ya kutamani vitu tofauti tofauti, na ukiona kama swali la mdau anasema kwamba akitumia pombe mara nyingi anajisikia vizuri. Sasa kwa hii comment ningesema kwamba ni vyema sana anza kutambua, tafiti zinaonyesha kiwango kidogo ambacho unahisi unakunywa cha pombe bado haijulikani kwamba kiwango hicho hicho kidogo kinaweza kuleta madhara kwa mtoto. Kwa hiyo hakuna tuseme kwamba unasema nakunywa glasi ndogo tu ya pombe kwa siku ukafikiri kwamba ni salama. Hapana, si salama. Kwa sababu gani? Hakuna kiwango ambacho kimeonyesha kwamba unaweza ukatumia kipindi cha ujauzito na ukakuta kwamba kukawa kuna usalama. Kuna watu ambao ni kweli wanatumia pombe na wanajifungua vizuri, watoto hawana shida yoyote, lakini hii haitupi tiketi kusema kwamba sasa mtu aweze kutumia kiwango fulani cha pombe. Kwa hiyo kama wewe ni mnywaji pombe au unatumia vilevi vyovyote, basi ni vyema sana kuhakikisha kwamba kipindi cha ujauzito usitumie, kwa sababu hatuwezi kukuhakikishia wewe kwamba mtoto wako ataweza kupata shida au hawezi kupata shida, ila haturuhusu mwanamke kutumia pombe kipindi cha ujauzito. Nafikiri nimeeleweka vizuri, lakini kama kuna swali basi msisite kuuliza.